Nimesikiliza hapa vizuri kabisa. Moja ya kitu ambacho kimenishangaza ni utovu wa nidhamu wa meya wenu, kutokutambua fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya maendeleo yenu. Na mimi unajua, mnawaambia watu mimi siasa naijua sana. Utovu wa nidhamu unakuja pale ambapo zaidi ya milioni 600 zimeletwa, unakuja kumpongeza diwani, unashindwa kumthamini aliyekupa pesa. Huo ni utovu wa nidhamu uliopitiliza. Jambo la pili, hakuna nguvu yoyote ya manispaa inayofanya miradi ya maendeleo nje ya mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Magufuli.
Hata hizi anazopiga kelele tunazo fedha sio zake, ni fedha zilizotengwa kwa maelekezo ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kuwekwa sera imara ya kina mama, ya vijana na walemavu. Sasa hizi mbwembwe zingine mwe mnafanya kwa watu wasiokuwa na akili, lakini la pili mfanye mkiwa mnajua ya kwamba kuna watu wenye akili wanaofanya nini. Nilitegemea hapa akija hapa Jacobo, cha kwanza ungekuja kusema tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha alizozitenga na kuzileta, sio kujisifia mimi ndo naye saini. Kusaini kitu gani? Yaani mtu anakuletea mamilioni ya fedha unajitukuza wewe, unaacha kusema hata asante kwa ajili yake. Kwanza cha pili, hii miradi yote mnayoiona yote yote inayoendelea ni miradi kwa ajili ya maendeleo ya Tunataka viongozi wanaotambua pia, sio wanaojipa utukufu wenyewe.
wananchi.
Na ndio maana nikasema tunapoenda kwenye ujenzi wa shule hapa wamekwama, wanaishia tu eneo ni dogo.
Ndio.
Wewe ulichaguliwa ukifahamu eneo ni dogo, jukumu lako kutafuta majibu ya hiyo changamoto.
Makonda oye!
Kama tuliwaacha wengine tukakupa wewe, maanake wewe unatakiwa utoe nini? Tukikaa kimya hawa kwa utovu wa nidhamu, kuna siku moja atasema na ile stendi inayojengwa bilioni 50 ni
Ndio.
Sasa naomba sikizane. Kwa hiyo meya, jifunze kuwa na nidhamu.
Ndio.
Mpe anayestahili heshima kwa kazi aliyofanya nini? Aliyofanya. Lakini la tatu, hata huu mradi huu hapa, yeye si na Mwabafai hapa niliweka saini.
Ndio.
Muulizeni hizi milioni 100 amezileta yeye? Zilikwama, hajaleta hata 100. Pamoja na kuweka nini?
Saini.
Matokeo yake wamerudi kule kule kwa wateule wa Rais Magufuli, waziri wa maji, ndio wameleta hizo fedha na mkandarasi ameanza nini? Kazi. Adabu ndogo nakosa. Na ndio maana mimi hapa, mimi nilikuja kwenye ziara da mpya, nikatoa maelekezo ya kusaidia visima, vimechimbwa visima kwenye hii wilaya. Hata kusema jamani, asante mkuu wa mkoa, Tulikuwa hatuna maji, angalau vile visima vilifanya nini?
Hakuna. Tumesaidia. Tumeshukuru kwa sababu tulikuwa hatujui kama wewe.
Lakini sio tu hivyo, kuna vitu vingi tunavipushi hapa. Ofisi za walimu kwenye wilaya yenu ya Ubungo, meya ndio aliyegoma. Na ndio maana maeneo mengine walimu bado ofisi wanafanya nini? Tuliokuwa nao kwenye ziara, unajua hata Kinondoni tumeenda kukagua mpaka kutembelea na ofisi yenyewe, waandishi wa habari mliokuwa mmeziona. Lakini mimi nimemjengea hata Isaya meya wa jiji kwa kutambua na kuheshimu kazi inayofanywa na rais na viongozi wa serikali, nimemjengea ofisi ya walimu huyu meya Isaya wa jiji kwenye kata yake. Kwa sababu gani? Sisi hatuna kwa ajili ya chama, tuko kwa ajili ya. Kwa hiyo ukimwona kiongozi anayetambua mchango wa viongozi wenzake, kwa nini usiweke mkono wako?
Huyo ndio kiongozi.
Kwa kosa jingine mlionao na Ubungo ni kuwa na viongozi wasiokuwa na nidhamu, wasiotambua wakubwa zao, wasiojua hata fedha zinapatikana vipi, na wakipata fursa hata kushukuru hawajui. Wanaona.
Mimi na mambo matatu ya kuombeni. La kwanza, tusifanye kosa la kuchagua watu kwa sababu uwezo wa kufoka foka wanao au kwa sababu wana uwezo wa kusema mabaya ya watu. Tuchague watu ambao kweli shida zetu na wana sehemu ya kuzipeleka. Jambo la pili ambalo niwaombe wana Ubungo.
Ndio.
Sasa hivi kuna miradi mingi inaendelea kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Nimetoka kukagua pale ujenzi wa stendi. Nimewaelekeza pale. Moja, wahakikishe wananunua vifaa vya kujengea vinavyotoka kwenye viwanda vya Watanzania wenzetu, ili vile viwanda vikue, viongeze idadi ya kuajiri watu, lakini pia vipate kulipa kodi kubwa ambayo kodi itaongeza maendeleo ya wananchi. Lakini la pili, mwambia wahakikishe wana transfer knowledge. Namna bora ya kutransfer knowledge ni kuwa na local content, kukubali wazawa wawe sehemu ya subcontract kwenye contract kubwa. Maana yake lazima miradi yote inayofanyika kwenye mkoa wa Dar es Salaam, awe ni kampuni la Kichina, liwe ni kampuni la Ethiopia, kokote kule duniani, awe ni mzungu ni nani, lazima wazawa wawe sehemu ya ule mradi, ili wazawa nao wajifunze, waongeze uwezo na kesho na wao waweze kupata miradi mikubwa. La tatu, hizi fedha lazima zilete maendeleo kwa wananchi. Nimetoka kukagua ujenzi wa manispaa yenu ambao tayari serikali imeshatoa bilioni 3. Wasivyokuwa na nidhamu watasema wamejenga pia manispaa ya Ubungo. Nimetoka kukagua ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa sababu nidhamu hawana, kuna siku watatangaza na wenyewe wamejenga wao. Kwa lugha nyepesi ni moja tu. Hakuna, nawaambieni, kiongozi tofauti na dira iliyowekwa na Rais Magufuli kutokana na ilani 2015-20.
Ilani oye!
Huko kwingine hata kukusanya mapato wanakusanya kwa maelekezo, na hata wakikosea anayewachukulia hatua ni nani? Ni Dr. John, kupitia mawaziri wake, kupitia wakuu wake wa mikoa, kupitia wakurugenzi wake. Hii yote ndio inayotufanya tunakuwa serikali moja chini ya amiri jeshi mkuu mmoja. Tukienda tofauti na hapo, yoyote yule anayeshukuru anapata vitu vinakwenda Lakini kama una shukrani, maana yake hata sasa hivi nikiagiza, kwa mfano mimi
sana.